Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, mkubwa County Commander kuniita ili niingie katika eneo hili ili nikaweze kuhojiwa ama kuchunguzwa. Na kuchunguzwa si mbaya, wanahabari, ama kuhojiwa si mbaya. Nimeketi na wakubwa vizuri, nimeongea nao vizuri na sijaona jambo lolote ambalo huenda watu wengine wanaposikia kule nje wataanza kubadilisha maneno, lakini nimeongea na county commander vizuri na wakubwa wengine wote nimeongea nao vizuri, na hata kesho pia nitarejea mahali hapa ili kuna jambo ambalo mkubwa ameniambia county commander nirejee ili tukaweze kuongea na tukaweze kukamilisha. Na ombi langu ni kwamba sheria kutokana na Mungu. Wengi wanaweza fikiria wakati nimeingia katika makao haya ya polisi kwa county commander wawe na misemo tofauti, maana wanadamu mara nyingi hubadilisha maneno. Lakini mimi furaha yangu ni kwamba ni kutenda yaliyo mema machoni pa wananchi na machoni pa Mungu, jinsi nilivyotumwa na Mungu, ili mapenzi ya Mungu yatendeke hapa duniani kama mbinguni. Na ni jambo tu la Mwalimu Yesu kwa ajili ya kupura nafaka kwenye uwanja wa kuburia, ili yale ambayo ni makati ufalme wa kisa ambao unaweza kuingiza ndani mwa wanadamu na watende unyama kama ule unyama wa Shakahola ambao ulitendeka, ni kinyume. Maana sheria ya Mungu inasema usiue katika amri 10, sheria ya nchi pia inasema usiue. Na pia ukisoma vitabu katika Methali vinasema ya kwamba mpe mwanao elimu. Yesu huwa anafundisha. Tuko hapa na hao manabii, huyu ana watoto wawili ni walimu wa sekondari. Pia tuko na nabii Tati hapo pia na vijana ni mwalimu wa sekondari. Tuko na mzee wake ni injinia anachenga makorofa. Hata siku moja nilitembea hapa 2011 akanionyesha ghorofa alikuwa anachenga. Na pia hospitali huwa tunaenda, ila tu wanadamu hata area yenye natoka wanapoona maafisa hata wakiingia kwa boma, wana roho tu hawataki niwe mahali pale. Na nashukuru Mungu maana mahali pale penye wao mnaingia nilisaliwa tu hapo hapo. Maana mara nyingi wanasema ya kwamba huyu mtu hastahili kukaa hapa. Nami nasema hivi, majengo haya ya duniani ambayo ni madhehebu yamewekwa nembo King Jesus, ni mfalme Yesu, wanaputia ndani. Kenya Christ, Yesu wa Kenya, pia watu wanaingia ndani wakiabudu. Jehovah Witness, mashahidi wa Yesu, pia watu wanaingia ndani wakiabudu. Nami pia nikapewa nembo ya Yesu wa Tongaren na Papa Mungu kwa ajili ya kuhubiri hii Injili. Na hii Injili mara nyingi wakati nimehubiri, naona ya kwamba ni baadhi ya sehemu moja ya kutoa watu katika matendo maovu, jinsi sheria ya nchi ilivyo. Maana katika hema langu sijaona hata mwenye anakunywa pombe pekee. Katika hema hilo kuna sheria hata ya kufunja nyumba ya mwingine ni hatia. Maana ama mtu ama madada ama mtu mwenye ako katika ndoa atoke nje, ataitwa na mwalimu Yesu na ataambiwa. Maana kuna maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 2 nasema, na mwana haramu yeyote wala msaa wake mpaka kisasi cha 10 hawaruhusiwi katika kusanyiko la watu wa Mwenyezi Mungu. Sasa huwa anajaribu kuelimisha watu, kuwaleta katika laini ili watoke katika dhambi. Na pia nafundisha watu wasiwe walevi, wasiwe wanywaji wa vileo, watu wasiwe washarati, ndoa na iheshimiwe, malasi na iheshimiwe. Pia kuna jambo mkubwa ambalo ningependa kunena.
Jambo limezungumziwa, Yesu ako na wanawake wengi. Ukisoma maandiko matakatifu kitabu cha Isaya 53 kuanzia penyewe hadi 10 inazungumzia Yesu, na mstari wa 10 unazungumza ya kwamba Yesu atakuwa na wasawa pia. Ufunuo 21 mstari wa 9, Yohana akiwa katika kisima cha Patmo akafunuliwa njozi yake Baba Mungu, na malaika akamuonyesha mkewe mwana kondoo. Hawakusema wakewe, mkewe. Sasa ikawa ni kazi yake Baba Mungu, nami ninaongozwa tu na Mungu. Wengi huniuliza mpangilio huwa ninapanga namna gani hapa ndani. Pia nikajaliwa na Mungu siri ya kwamba niwe na wasawa wa Yakobo, wapewe majina ya wasawa wa Yakobo, niketi nao. Na pia hao kwa wasawa wa Yakobo kuna jambo ambalo Mungu anatekeleza, na hao manabii wasawa wa Yakobo huwa nawaona mimi, wanaweza shuka mchana hata wakanena nami haya kwa ndoto. Pia huwa nashukuru hao manabii. Siku moja Nabii Lawa akaniambia kiroho, aliona kwa ndoto, akaona mwili wa utukufu unatembea mbinguni na manabii wa mbinguni chini, mwili wa mbinguni uko na vazi lenye niko nalo chini, niko nalo na manabii. Sasa wakawa wanafanana tu, nikasema una heri kufunuliwa hiyo siri, maana unajaliwa na Mungu. Sasa nashukuru.
Yesu wakati ulikuwa mule.
Natumai ya kwamba wapendwa, mmesikia mambo ya Shakahola jinsi imetendeka, na pia imekuwa ya kwamba makanisa yachunguzwe iwapo kuna tosari na hatia yoyote kwa wale watendao waendeshao ipata kinyume cha sheria ama itikadi ambayo ni kinyume na maandiko matakatifu, ni wachunguzwe na wachukuliwe hatua. Jambo la kwanza ambalo nimechunguzwa na mkubwa county commander, amechunguza iwapo watoto wanaenda shule ama hawasomi. Na wakati amechunguza, nimesema watoto wangu, kijana ako kule Kiambu College, msichana nashukuru Mheshimiwa Chikati alikuwa amefanya last year mwezi wa 4 na akapita. Mheshimiwa amekuja nyumbani kisha nikaongea naye akanichukuliwa. Huyo msichana anaitwa Diana Faraja, jina la utumishi anaitwa Enoka, anaenda Kitale, waliniambia Jumatatu wenyewe wanampeleka college. Sasa watoto wanasoma, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nimeongea na wakubwa, wameniuliza ya kwamba hospitali huwa mnaenda? Nikasema hospitali huwa tunaenda, maana ni baadhi ya maandiko nalisoma vitabu vya katikati. Kuna andiko mahali likasema kitabu cha Sira ya kwamba mpe daktari heshima yako yote, maana kipawa alicho nacho ametoa kwa Mungu, na mchanganyiko wa madawa hiyo yote inatokana na Mungu, naye daktari anatibu na Mungu anaponya. Sasa hospitali pia huwa tunaenda. Jambo ambalo ni la tatu, wameuliza iwapo kanisa la Yesu kuna uvutaji wa vilewesho. Hiyo havipo. Hata wanahabari wenye tumekutana nanyi huko mumeona ya kwamba hapo uvutaji wa sigara, watu wangu wenye wanaingia hapo, sijawahi ona mtu akivuta hata sigara. Ama mimi mwenyewe mara nyingi huwa naulizwa maswali ya kwamba Yesu, ama umewahi tumia bangi? Sijawahi tumia hata sigara peke yake, sijawahi tumia. Jambo la nne ambalo nimeulizwa ni kwamba iwapo, jambo la nne, unajikimu aje kimaisha? Hilo jambo pia nikasema ya kwamba baba wangu ambao, maana nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu, ingelikuwa ni